Huko mtandaoni kuna story kubwa sana ambayo ina trend, actually ina trend, na niseme tu mimi pia nimeshangaa kama ambavyo watu wengine wameshangaa. Hii ni story ambayo inamhusu jamaa mmoja hivi, ni Muingereza. Huyu bana gari yake ilipotea Uingereza, na hii gari aliweka kifaa fulani hivi cha kuonyesha gari yake iko sehemu gani, kama ana trace gari yake. Gari imemuonyesha iko Tanzania, na bad enough ni kwamba hiyo sehemu ambayo gari inaonekana ipo ni sehemu ambayo kiukweli mimi naijua na wengi tunaijua. Ni hapa sasa, sijui panaitwa Kijitonyama au ile ni ile njia ya Sinzamori unaelekea kushoto kama unataka ukatokee Mabatini kule. So ni sehemu ambayo wanauza magari, inaitwa hii sehemu inaitwa Cash Money Car. Cash Money Cars. Yes, Cash Money Cars. Ni sehemu ambayo gari hiyo ndo imeonekana. Hii gari ni aina ya Range Rover ambayo imeibiwa Uingereza, imekuja kuonekana Tanzania. Mimi nataka nikusomee jinsi ambavyo mkasa upo, lakini nimemtafuta huyu mshikaji mwenye hii kampuni. Huko mwishoni nitakuwekea mwishoni mazungumzo yetu yalivyokuwa. Nitakuwekea. Lakini kikubwa nataka nikupe huu mkasa ulivyokuwa and then nitakuwekea mazungumzo yetu yalivyokuwa. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl, Sarafina Jerry. Of course, always niko hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho unastahili kukipata. Updates tofauti tofauti kwa upande wa burudani, lakini pia habari za kijamii na kimataifa kwa ujumla. Lakini pia niko na Jizo Sound, niko na Silent Ocean pamoja na Jizo Sound hapa kuhakikisha kwamba nakupa kile ambacho unastahili kukipata. Sasa bana, huyu jamaa nataka umfahamu huyu jamaa kwanza ambaye yeye aliibiwa gari yake kutoka Uingereza na akaja kuliona Tanzania. Huyu anaitwa Jimmy Munday, ni Muingereza aliyetuma post kupitia mtandao kuhusiana, actually ni Facebook, kuhusiana na kupotea kwa gari yake kutoka Uingereza na kuja kuliona Tanzania siku ya Mei 12 mwaka 2025. Sasa habari hii iliweza kupostiwa mpaka kwenye magazeti na majarida mbalimbali nchini Uingereza ikieleza gari kuibiwa na kusafirishwa kutoka Suez Canal mpaka kufika nchini Tanzania. Sasa kuna kifaa ambacho kinaitwa AirTags alikifunga kwenye gari lake ambapo aliweza kuliona gari lake likisafirishwa. Yaani hiki kifaa alichokifunga kilionyesha gari yake ikiwa inasafirishwa. So akafuatilia kwa ukaribu, lakini kupitia chapisho ambalo lilipostiwa kupitia Facebook tarehe 12 Mei, jamaa aliona gari yake, gari ambayo yani jamaa kupitia ile post inaonyesha kwamba kaona mpaka gari lake ambapo plate number yake iliandikwa Cash Money. Yani gari alivyokuwa anaiona, alikuwa anaona plate number ambayo imewekwa kwenye gari imeandikwa Cash Money. Amekuwa akimfuatilia huyo mtu ambaye hashtuki mpaka sasa hivi kusikia gari analotumia ni la wizi. Mshikaji mwenyewe ambaye ana gari hilo sasa Cash Money, sio kwamba amejishtukia kwamba gari anayotumia labda imeibiwa na nini. Nafikiri labda na yeye njia alizotumia kupata hii gari ni njia halali, labda aliyeiba ni mtu mwingine kabisa. Sasa huyu mshikaji akatuma na eneo ambalo aliiona gari yake, sawa? Akatuma na eneo kamili kabisa ambapo gari lake lipo, ambapo linaonyesha liko Cash Money Cars. Unaona sasa? Hii ni story ambayo ina trend sana mtandaoni kuhusiana na hilo gari ambalo limepotea. Kama nilivyokuambia, huyo mzungu anaitwa Jimmy Munday. Anasema miezi kadhaa iliyopita gari yake aina ya Range Rover iliweza kuibiwa ikiwa imepakiwa nje ya barabara yake nchini Uingereza, yani nyumbani kwake nje. Alipoamua kulifuatilia hili gari baada ya kufunga AirTags kwenye gari yake. Hii ni teknolojia inayosaidia kujua location ya mali yako. Kama mali yoyote ambayo umeiweka hiyo AirTag, unajua mali yako ipo sehemu gani. Sasa Na kubwa sana wanatumiaga kwa mali iliyopotea ikiwa imefungwa kifaa hicho ndani yake. Sasa anasema wakati anaibiwa AirTag yake ilipotea hewani, lakini baadaye ikaja kurudi, ambapo ni mwezi Februari ndo ilikuja kurudi hiyo AirTag. Ndipo akaliona gari lake likisafirishwa kupitia mfereji wa Suez Canal na kuingia nchini Tanzania kupitia kifaa cha AirTag alichokificha kwenye gari lake. Sasa kila siku anaiona kwenye eneo fulani Tanzania inaendeshwa kila siku. Sasa huwa anajiuliza ni nani anayeiendesha hiyo gari, na kikubwa zaidi anahitaji kofia yake, sio gari tena. Maana kofia hiyo alipewa na baba yake, aliiacha kiti cha nyuma, inaitwa M44 ikiwa na saizi ukubwa wa 9. Baada ya kuposti makala yake kupitia mtandao wa Facebook, aliweza kupata mahojiano na vituo vikubwa viwili vya redio na majarida mbalimbali ya habari ambayo yaliweza kuchapisha driver truck stolen car through Suez to Tanzania. Sasa kiukweli mimi niliiona hii story. Actually nilipokuwa na pita pita kuona pictures, niliona hii sehemu ya Cash Money Cars. I know the place, unajua eh? So nikatafuta namba ya huyu mshikaji nikampigia simu. I was curious kujua kwanza nilikuwa nampigia ila sijui ata react vipi. Unajua mtu akikutwa na matatizo kama hayo hujui yuko kwenye situation gani. So nilimtafuta nikamuelekeza kwamba mimi naitwa Sarafina kutoka Rick Media. Nikamwambia namba nilikotoa and then akaniambia okay, na kusikiliza very calm. Nilichokipenda yuko very calm. Nikamwambia nahitaji mahojiano na wewe kama utakuwa sawa. Akanijibu vizuri kabisa kwamba kuna kitu nataka niangalie, kuna kitu niangalie kiwekwe sawa. Yani kuna kitu sijafahamu, anasema kuna kitu hajafahamu, anataka aangalie kile kitu kama kipo sawa and then atafanya, atanitafuta. Akaniambia nina save namba yako. Na kweli akani text jina langu, nikasema yes, hilo ndo jina langu. Akasema sawa, mimi nitakutafuta. Nikamwambia sawa, pole ndugu yangu. Just like that. So ni story ambayo kiukweli mimi mwenyewe nimebaki na shangaa, okay. Na nafikiri hata yeye mwenyewe bro huyo wa Cash Money Cars na yeye ni kama haelewi kilichotokea. So ananiambia kuna kitu anakiangalia and then tutafanya naye. So mimi nasubiri jibu kutoka kwake. Pia sitaki kumpressurize kutokana na kesi yenyewe ilivyo au story yenyewe ilivyo, lakini I hope tutapata nafasi ya kuzungumza naye. Lakini pictures ndo hizo baadhi unazoziona na nini, na huyo mwamba ambaye gari yake imeibiwa ndo huyo ambaye unamuona hapo. Una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now.